Kujenga ofisi ya chief, kujenga ofisi ya security na mambo yale mengine. Mimi nawaambia sasa, mbali na kuweka milioni 100 ya CDF, pia tutaweka milioni 100 ingine kila constituency kila mwaka ya kupatia pesa mama mboga na mtu wa mkokoteni na mtu wa wheelbarrow na yule wa bodaboda na yule wa biashara wa pale chini, pesa ambao hawatalipa riba ama hawatalipa interest, waweze kufanya biashara, ndio tuzalishe uchumi kutoka pale chini. Na mimi nataka niwaambie, mimi sisemi kwa mzaha. Mimi ni naibu wa rais wa Kenya leo, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Yale nawaambia mimi najua itatimika vipi. Wenzangu wengi wanajaribu kunikejeli eti serikali yetu hakuna kitu imefanya. Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, serikali hii tumejenga barabara Kenya kilomita 7,000 za Kilifi hapa, nyinyi mnazijua. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya Marafa iko ama haiko? Barabara ya Salagate iko ama haiko? Ya Mavueni hii hapa iko ama haiko? Tumeunganisha stima Kenya mzima, manyumba milioni 5 zikiwemo manyumba 100,000 hapa Kilifi. Tumejenga technical training colleges 140 Kenya, zikiwemo ya Kilifi North hapa saa hii inaendelea, ya Kilifi, ya Rabai, ya Kaloleni, ya kule Malindi, ya kule Magarini iko tayari. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kuna kazi imefanyika, my friends. Wacheni ukora, wacheni utapeli. Wakenya wanajua ni lipi limefanyika. Mimi nataka niwaambie, tumekwama kidogo kwa miaka 3 iliyopita kwa sababu ile manifesto tulikuwa nayo ya Jubilee ilikuja ikasambaratishwa na mambo haya ambayo yanaendelea kwa sasa. Tukaambiwa eti mambo ya kubadilisha katiba ni priority. Mambo ya kubadilisha katiba ndio nafasi za viongozi ipatikane ni emergency. Tukaambiwa mambo ya kubadilisha katiba ndio sijui mambo gani yapatikane ndio ya dharura. Ndio hiyo kazi inaendelea kwa miaka 3. Lakini nawahakikishia ile nafasi ambayo tulipanga ya vijana kupitia kwa program yetu ya manufacturing na housing, hiyo nafasi bado zitapatikana kwa mapenzi ya Mungu tukikamilisha hii maneno ambayo inaendelea kwa sasa. Na sababu hiyo nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Kilifi, nataka tuambatane pamoja. Sitaki eti tutaunda peke yetu, na sitaki ya kwamba Aisha aunde yake, Ruto aunde yake, Mwashetani aunde yake. Mbona tusiungane tuunde moja sisi wote? Yule alikuwa ODM atoke huko, yule alikuwa chama hiyo ingine atoke huko, sisi tukue pamoja. Mnasema tuunde pamoja jameni? Tuunde pamoja, ndio tuandike manifesto pamoja, ndio tupatane mchana mapema, mabishop na mashek wakiweko. Hebu nione wala wanasema tuungane pamoja, tuunganishe pamoja namna hiyo. Nasikizeni, nasikizeni. Katika Kenya hii, hasa katika siasa za Kenya, shida mojawapo ya matatizo ya siasa za Kenya ni utapeli, viongozi wakora, watu ambao wanadanganya wengine. Mimi nataka niwaambie, mimi nimeshirikiana na watu wa hapa Kilifi. Nilifanya kazi na Lucas Maitha, akasimama na mimi. Yeye wakati alikosa hakupata, nilimpatia awe chairman wa Kenya Bureau of Standards. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilifanya kazi pamoja na mama mmoja wa hapa Kilifi anaitwa Sophie Kombe, Akasimama na mimi, mwisho nikamfanya akawa ambassador kule Zambia. Ni kweli ama si kweli? Nimefanya kazi na kijana mmoja wa hapa Kilifi, jamaa anaitwa Nelson Zuya hapa, alikuwa candidate wangu wa bunge. Wakati hakupata, nilimfanya akawa chairman wa Jubilee. Mpaka saa hizi yeye ni mwenyekiti wa Jubilee, hata ingawaje saa zingine anashurutishwa kunipiga mimi, lakini namsamehe. Nilifanya kazi na mama mmoja wa hapa anaitwa Mshenga Mvita, si ni kweli? Wakati hakupata, alipokuwa anatafuta, nikamteua akawa senator katika bunge la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Nimefanya kazi na mama anaitwa Zawadi, si namna hiyo? Wakati walishindana na Amina Mnyazi, nilikubaliana na wao wamama wawili walikuwa wanashindana kiti kimoja, nikawaambia mmoja akipata, yule ambaye hatapata nitamteua awe senator. Amina Mnyazi akapata kuwa candidate, huyo Zawadi nikamteua, sasa yeye ni senator katika bunge la kitaifa, Senate ya Kenya. Si ni kweli? Mung'aro nilifanya kazi na yeye hapa. Leo yeye ni CAS, naibu wa waziri wa mambo ya ardhi. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wote nimeshirikiana na wao, akiwemo mbunge wetu ambaye alituacha Mustafa Idi. Wakati alikosa tukampatia kazi akawa chairman wa Coast Water. Huyo mama Amina Mnyazi tukamfanya awe director wa Coast Water. Ni kweli ama si kweli? Na hawa watu wote nimefanya kazi na wao na nimeshirikiana na wao, hata ingawaje hatukupata kura nyingi hapa, lakini nilitimiza ahadi yangu kwamba nitatembea na wao. Kwa hivyo kama mnatafuta mtu muungwana ambaye atatembea na nyinyi na neno lake liko na maana, mimi nimesimama hapa, niko tayari kutembea na nyinyi. Mimi naambiwa hapa Kilifi wengine mnawapigia kura zote, mwisho anaenda kutafuta watu wa kwao, wanawaletea nyinyi ndio wawe wabunge, sijui ndio wawe nini. Hiyo ni siasa ya utapeli na siasa ambayo unabumbaza watu wengine waonekane ni wajinga, ati mwerevu ni wewe. Hiyo tabia lazima tuiache. Tuko pamoja ama hatuko pamoja, ndugu zangu watu wa Kilifi? Muko tayari tushirikiane pamoja? Hii safari tutatembea pamoja? Hebu nione kwa mikono yenu kama mnasema tutatembea pamoja hii Kilifi. Mwisho, wacha niseme moja ya mwisho. Wale ndugu zetu, na mimi nataka niwashauri kwa heshima kubwa, kwa sababu wengine wao ni wakubwa kuniliko. Niliwaeleza pale nyuma ya kwamba wale ambao walikuwa katika tunashindana na wao 2017, nilisema ni watu planless na clueless na watu rudderless. Shida ni kwamba bado wamekwama hapo kwa planless na rudderless na visionless. Mpaka saa hizi wameitwa demolition squad kwa sababu wamevunja NASA yao, sasa wameisambaratisha. Wamekuja tena wamevunja Jubilee yetu wakaisambaratisha tena. Saa hizi hawana mpango yoyote. Mpaka leo wako mahali walikuwa siku ile. Mimi nataka niwashauri jameni, saa hizi hamujielewi, mko upinzani, mko serikali, hamujielewi. Ni ile hali tu ya kuwa planless na kuwa rudderless. Jameni, na washauri tena kwa mara ya pili, mujipange mapema. Kama ni semina, anzeni mapema na conference mkamilishe mapema.
Na retreat mkamilishe mapema, kwa sababu ni wazi kufikia saa hizi hata candidate hamuna, na tena mambo yatakuwa yale yale, alafu tena mtatusumbua kwenda kufanya fake swearing in. My friends, I am advising you, kwa sababu mi naona hawa wangwana kwa sababu ya kukosa mpango saa hizi wanazunguka karibu na sisi, wanamzunguka rais, wananizunguka mimi, na wanauliza eti sisi ati tuwaunge mkono. Sasa wewe ni uko na akili gani? Unangojea eti endorsement ya mtu wa Jubilee na wewe ni mtu wa chama ingine? Wewe kichwa yako inafanya kazi kweli? Honestly. Mimi nashangaa hawa wanaume. Mimi nawaambia my friends, kwa sababu wengi wao kazi yao sasa mpaka unajua kwa sababu ya kukosa mpango. Kenya hii Wakenya wanangojea kusikia sera zenu. Sisi tumesema tunaanzia uchumi chini kwa mwananchi, nyinyi semeni yenu. Sisi tunasema tunataka hawa vijana wapewe kipaumbele kwa nafasi za kazi. Nyinyi mnatuambia mnataka vyeo, sijui mnataka mamlaka. Semeni ile mnasema, lakini leteni kwa wananchi. Wacheni kuzunguka kwa maofisi na fitina, eti sijui fanyeni hivi. Mnachochea fujo katika chama yetu ya Jubilee, na nyinyi mshaharibu vyama vyenu. Jameni, jipangeni, wacheni utapeli, mtakwama tena. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Tunaelewana? Ni mashangao makubwa ukiona mtu ambaye ako upinzani anangojea ya endorsement ya mtu ako kwa serikali, huyo mtu akili yake inapaswa kuchunguzwa. Lakini ya Mungu ni mengi. Hawa watu hawajielewi, lakini ndivyo mambo yalivyo. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba sisi tunataka siasa ya amani, na mimi nataka niwaambie, wengi wao wanajaribu kuchochea mambo yasivyo, ati oh, kuna mashindano kati ya matajiri na maskini. Hawa watu, hiyo ni siasa duni na ni ujinga mtupu. Maskini anamuhitaji tajiri, na ndio sababu tunasema huyu wa chini tumsaidie awe na mali. Hawa watu wamezoea siasa ya zamani, eti mmoja akipata ni kwa sababu mwingine amekosa. They are used. The people who are against the empowerment of ordinary people are people who are used to a win-lose formula. I want to introduce them to a new formula called win-win. We want a situation where we improve the situation of those at the bottom of the pyramid so that they can have money, so that they can spend their money and help the big businesses, because you have no use for people who cannot have the resources to spend in our economy. We want to improve the lot of the people at the bottom of the pyramid. It is good for everybody. It is good for the people at the bottom of the pyramid. It is good for the rich, because that is how we are going to grow our nation. Na ndio mnasikia eti wanafikiria ya kwamba ili Kilifi ipate lazima Mombasa ikose. Hapana, tuliwaambia there is a formula called win-win, and that is what we are looking after. Tunaweza kuwa washindi sisi wote, sio lazima mmoja apoteze ndio mwingine apate. We can all be winners, and that is what we are talking about. And that is what the Hustler Nation is about. It is about win-win, enabling everybody to be able to be something in this nation so that we can build this country together. Nyinyi mnanielewa watu wa Kilifi? Tutashirikiana pamoja, tutatembea pamoja. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana, na mimi nataka niwaambie ya kwamba ahadi mimi nawapa ya kwamba tutatembea hii safari pamoja, na sirudi nyuma, siendi kando kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, tutatembea hii safari pamoja.
Tumekubaliana Wakilifi? Tumekubaliana. Mimi naenda kule Watamu kwa sababu kuna mahasla wa kule tunataka kwenda kuwasaidia, kwa sababu tunaamini hawa ambao wako na biashara ndogo lazima tuwainue, kwa sababu tukiinua yule yako chini, yule yako juu ako na uwezo, atajipanga na Kenya itaenda mbele pamoja. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tutatembea pamoja, tutashirikiana. Na mimi nataka viongozi hawa wote tukubaliane, tutafute uwiano, tutafute umoja, tutafute maelewano, ndio tuweze kutembea safari moja kama Wakenya. Hapa bado tuko na viongozi wachache. Mimi nataka niwakaribishe viongozi. Nataka Robi, wewe kuja. Tuko na wabunge hapa wa kutoka sehemu zingine. Huyu muungwana anaitwa Robi, yeye ni mbunge kutoka kule Kuria. Unajua ninyi watu wa Kilifi mnajua Kuria iko sehemu gani? Ni huku ama ni huku?
Asanti sana naibu rais kunipa hii nafasi. Unajua wakati rais anakupa nafasi baada hata ameongea anakupa baraka zaidi, si kweli? Watu wa Kilifi hoye! Kilifi hamjambo? Mimi nimepata hapa jambo kuwa mkipenda mnapenda roho moja, naye mkichukia mnachukia kwa roho moja. Kwani nyinyi ni kama Wakuria? Watu wa Kuria huko, mimi ndio mjumbe wao, naitwa Mathias Robi. Huko Wakuria ni hivyo hivyo, wakipenda wamependa, naye wakichukia wamechukia. Naibu rais anaweza thibitisha hapa ukamwambia kwamba kutoka 2013 sisi akisema tunapiga kura kwa Uhuru na yeye, hapo ndio tunapiga kura. Na hakuna, mnajua sisi Wakuria ni wale wachache katika Migori County, na ndio maana mnasikia sisi tunaimbanga tunasema hawa watu wanatunyanyasa, na wanatunyanyasa kwa sababu ya yule mzee wa kitendawili, yule mganga mwenye risasi moja ilibaki akapiga ikakosa kubahatisha, sasa amebaki huko amezubaa, amecheza mbinu zake za ukora, ati ameenda handshake huko, umekuta sijui ameshikiliwa wapi. Sasa amefika ndani ya serikali ambapo ameanza kuja na kitu kingine inajiita ati BBI. Hii BBI ameweka ukora ndani, anasema ati 35% ikiwekwa hapo ndani ndio itaenda kwa county. Sisi kama wajumbe tunataka kusema kwamba katika katiba ya Kenya devolution percentage minimum ni 15%. Kwa nini hii serikali kama hiyo pesa ipo na inawezekana, kwa nini isiweko saizi kwa budget hata 20% tuone kama hiyo pesa iko? Si 15% imeshindikana? Kwa hivyo sisi tunaunga naibu rais na tunafurahia vile siku ile kwa Bomas tukiwa huko, wengine tulizuiliwa, naibu rais alisimama na Wakenya akawaonyesha mahali wamechanganyikiwa katika hiyo BBI ndani. Hivi mlikuwa mnaona, mlikuwa muoni? Mnakumbuka mambo ya BBI hii ya Bomas juzi? Wakati naibu rais aliwaonyesha kuwa mnavuruga taifa, hapa kuna makosa, inatakana irekebishwe namna hii, na tunampa sisi kura zetu kwa sababu yeye amejali mahasla, na mahasla ni wananchi wale mmekaa hapa, tuko pamoja. Asanteni sana, mbarikiwe.
Aya, sasa namkaribisha Muchira kutoka Oljororok, Nyandarua County, karibu.
Asanti sana, asanti sana. Wakilifi hoye! Nisalimieni hivyo tafadhali, asanti sana. Kwa majina naitwa Michael Muchira, mimi ni mbunge wa kule Oljororok, Nyandarua County, Mlima Kenya, na nasema tuko pamoja na Hasura. Nionyesheni kama tuko pamoja tafadhali, asanti. Na nikimalizia, mumesema chungwa limefanya nini? Limeoza kabisa kabisa kabisa. Tusimame na Hasura. Asanteni sana.
Aya, asante. Nimwite mama wa Mbilianga kutoka Bungoma, Women Rep wa Bungoma County.
Wakilifi mupo? Hamjamboni. Hapa ni mama wa Mbilianga kutoka Bungoma. Nimewaletea salamu kwanza za watu wa Bungoma. Mnazipokea?
Sisi kule Bungoma tulifikiri sisi ndio tunapenda hustler, lakini leo nimepata challenge kubwa sana hapa Kilifi. Aisha Jumwa umefanya kazi kubwa, naona hapa Kilifi ni hustler, hustler, hustler. Nikirudi Aisha Jumwa, nikirudi kule nitaambia watu wa Bungoma tuna challenge. Kule Kilifi maisha ni hustler, na sisi pia tunajipanga kule na hii hustler. Nimshukuru dada yangu kwanza kwa kunialika kuja hapa siku ya leo. Mara nyingine tulikuwa hapa na kina mama, tulikuwa tunajiita Inua Mama. Kina mama mupo? Tutarudi tena na hiyo Inua Mama na tutawainua pamoja pamoja mpaka Aisha ainuke awe governor. Hustler wetu tunatembea na yeye kwa sababu yeye ndio anatujali. Wangapi wanamjali hustler? Asanteni sana.
Sawa, asante. Huyu ni women rep wa Moses Wetangula. Sasa yeye anataka urais na women rep wake yuko huko. Atapata kweli? Atapata kweli? Sasa nataka nimwite huyu Kimani. Mnajua huyu mzee? Unajua huyu mzee? Huyu ni moto ya kuotea mbali. Sasa na huyu ni mzee wangu, tulikuwa kamati moja na tukapendana sana. Bro, karibu sana.
Watu wa Kilifi hoye! Watu wa Kilifi hoye! Hasa wa Kilifi, asante sana, kwa sababu naibu wa rais ako na shughuli mingi, tutatengeneza sisi wenyewe kuja kuongea peke yetu, si ndio? Ndio tuongee mambo ya ndani kabisa, eh? Lakini ningetaka kuambia heshima haiombwi, heshima upeanwa. Na ningetaka kukumbusha rais wangu, kwa sababu mimi natoka Mount Kenya, kwa sababu niko Nakuru Bahati, lakini wanaita Mount Kenya kaunti 10. Kwanza kutoka leo, Aisha Jumwa ametuongezea na mbaya, wameongeza kaunti moja, imekuwa minji 10, sio minji 9. Hata Central mkuje, hizo 10 tutaongeza ikuwe 11 ili tukae pamoja. Deputy President, ninakupenda na watu wanakupenda kwa sababu watu walijipanga kuliko kuunganisha watu wakatengeneza wakuwe machief na headman kwao. Wewe vita yako ambayo unapigwa ni kwa sababu ulikataa kuwa headman wa Rift Valley. Ukasema wewe unataka kuunganisha Wanakenya wote. Vita yako sio ingine, hiyo ndio wanakupiga vita. Na mimi nashangaa kuna mazungumzo yamezungumzwa, na mimi ningependa kusema kwa sababu nimetoka Central. Na nataka kusema hivi. Rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta ambaye ni hayati sasa, aliheshimu Vice President wake Daniel Arap Moi. Hata walipofika kubadilisha katiba, Kenyatta hakukubali. Alishikilia Moi mpaka Moi akapata. Moi alipochukua uongozi ilikuwa na shida, akafika pahali akajaribu kumtema Saitoti. Alipofika Limuru, wananchi wakamwambia wapi Saitoti? Akamrudisha hapo hapo kwa sababu ya sauti ya nani? Ya mwananchi. Kibaki anaingia hapo, alimuheshimu vice wake, hakumtukana hata siku moja. Mimi nasikia nikiwa ninaumwa kwa sababu mimi ningependa tukue na nchi ile Vice President anasema hapa, Deputy President, nyinyi mkae mtukua kabila zote. Sisi mkisikia mambo ya Central ni watu wawili ama watatu. Kuna kamoja kafupi kanyele kanaitwa Meko, ile kajiko mnapendaka kameko ile mfupi. Kameko hiyo ya kupika hiyo. Kuna jiko kubwa ya kupika. Na wengine huko wanaitwa kina Murathe, si mnawajua? Hao sio wa Kikuyu wa in charge wa Central. Sisi tuko tumechaguliwa na viongozi na tumechaguliwa tusimame na Deputy President. Na tunakuashua nyinyi watu hapa, we want to assure you. Sisi tuko na nyinyi na tunaenda safari hii tukiwa pamoja. Nilisikia na nimekuwa nikiwaza hii. Hata jana nilisikia wakienda kwa makumbusho ya mzee Moi ambaye alituacha.
Kitu ya kwanza wanasema, ya kwanza ni kuzungumza mambo ya deputy president, sio mambo ya yule amfanya nini imwalete hapo. Mudavadi naona akisema na huyu mtu anakusumbua, huyu kijana si uchape yeye. Sasa hiyo ndio uongozi, hiyo ndio uongozi. Kalonzo Musyoka watermelon anasema hata mimi niko hapa karibu tu. Sasa kiti ya kuachaniwa ilikwisha. Kiti ile iko ni ya wananchi. Na wacha nikukumbushe Deputy President, fisi hakuwa na bahati ya kupata msoga. Ni kutembea, alitembea sana. Na alipokuta msoga umenuka, alifunga mapua na akakula na akashiba. Wacha tutangatange. Sisi tukikuta msoga tutakula, lakini tutafika. Hiyo safari tutafanya nini? Tutafika, ni kweli. Nasikia wengine wanasema, hata rais wetu anazungumza anasema ati mambo ya wheelbarrow, ati sisi tunasema watoto watoka university tuwapee wheelbarrow. I want to remind him. Wheelbarrow ni mfano tunasema itaweza beba from nowhere to somewhere. Lakini hawa vijana wana masters wameweka hao barabara kufyeka na kupea ile linga ya kufyeka na panga, lakini bado wanawapea wheelbarrow. Si wanapea wheelbarrow? Sasa sisi makosa iko wapi? Na mimi nilisema, watu wengine wakasema naongea vibaya saa nyingine, nikasema Uhuru Muigai Kenyatta tumekupea miaka 10, na ukasema deputy naye tutampea miaka ngapi? Si hatukujua hiyo. Sasa mimi nasikia mbele ya watu wana masikio, wana macho, ukisema haukuahidi. Sisi hatutaki kiti ya kuahidiwa. Tunataka kiti ya kutafuta sisi wenyewe. Na deputy utembee kabisa. Kama wewe ungesubaa ati ungoje uachiwe, my friend, you'll be in the problem. Na ile Mungu alikuguza, ile Mungu alikuguza ukaamuka, alijua. Na nasikia rais akisema mzuri sana. Saa nyingine msikize rais akisema, kuna mambo anasema mazuri. Kama ya jana alisema anasikia viongozi wengine wakiongea anashangaa maongozi yao. Hiyo kioo mmetupea hapa, nitampelekea ajiangalie ile mambo anazungumza mwenyewe. Ama si namna hiyo? Si umetupea kioo hapa? Na hawa Wakristo wametufundisha, wacha wokovu wako upelekane na vitendo yako. Si mnatuambia namna hiyo? Rais wetu, sisi watu wa Mount Kenya, wacha tutangatange na watu wengine, tukae pamoja, tupendane, tujenge nchi yetu ya Kenya. Ama si namna hiyo? Asanteni sana. Na wewe mbaya,
Haya. Yes.
kwa sababu wewe ni mtu, ona umesikia deputy amesema wewe ni msomi na tunaisha Juma hapa. Wewe unataka kwenda, wewe enda juu. Upewe kiti vile umepewa kiti. Kama ni wewe mimi nimepewa kiti na yeye na anakuwa rais, ningesema hapa hapa confirmed. Saa
Thank you. Thank you.
hii kazi ya kukoroga wachia Aisha Juma.
Yes.
Wachia Aisha Juma akoroge damu isikamatane hapa na watu kukoroga kukoroga kukoroga. Si namna hiyo? Na usijali. Nasikia Kingi na huyu mwingine wa Mombasa jana nikapewa siri. Ati wanasema wanataka kutengeneza chama, wakitengeneza chama wakuja ya deputy president. Sasa deputy president nimezungumza naye akaniambia wakikuja watakuta Kingi na Aisha, watakuta wewe na Aisha Juma, mtazungumza na hao. Kwa hivyo mtakuwa mbele yao. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante. Thank you very much. Sasa nataka nimwite Chief Hustler mwenyewe aje amalize mkutano wake. Ama mnasemaje? Asanteni sana watu wa Kilifi, asanteni sana. Thank you very much.
Haya, mimi naona huyu jamaa ile kazi anaweza kuweza kweli.
Yeah.
Basi
Unasema nipewe ile kiti ya Secretary General. Nichukue. Nichukue.
mimi nimeshukuru sana, sitaki kusema kuzidi hapo. Wakati nimesimama pale, tuketi chini kidogo. Wakati nimesimama pale mahali tumeteremka pale kwa ndege, nimekuta kina mama ambao wanasimamia zahanati moja hapo, na wamenieleza ya kwamba kuna upungufu kidogo ya mahali kina mama ya kuketi, viti, nini nini nini, na nitampatia huyu mjumbe wao.